Nini kimetokea?
Kijana hapa amekuwa kichaa kwa muda mrefu.
Miaka mingi.
Kwa muda mrefu sana amekuwa kichaa mtume.
Miaka mingapi? Muda mrefu amekuwa kichaa.
Kwa muda mrefu mtume. Amekuwa kichaa kabisa wa kuokota makopo na kupiga watu.
Ndio, ndio huyo hapo.
Leo ndio mtume.
Aha.
Hapo ni kabla hajarudi kuwa na akili zake.
Ndio.
Leo asubuhi askari wa usalama barabarani wakiwa kazini walimuona anapita barabarani na makopo anapiga watu.
Ndio.
Wakaagiza maji na mafuta ya upako hapa kwa kutumia bodaboda.
Askari wa barabarani.
Ndio mtume.
Aha.
Mafuta na maji ya upako alipofika walimpaka wakiwa kwenye mgahawa. Mama mwenye mgahawa ni huyu hapa mtume.
Yuko aha.
Yuko hapa.
Nini kimetokea?
Akili zimerudi mtume, anasema yeye ni nani na anashangaa kwa nini yuko hapa.
Pigia Yesu makofi aliye hai. Arise.
Inside.
Utukufu kwa Mungu. Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Elbert Vedasto.
Umefurahi?
Nimefurahi
Nani amekuponya? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Njoo hapa. Njoo na mama uliyempokea. Mnamuona pale kwenye picha akiwa wamemkuta anaokota makopo. Askari, sio wahudumu wetu, askari barabarani ndio wameagiza mafuta.
Not our ushers, but the police ordered oil when they poured to him.
Walipomwagia mama, walipomwagia nini kimetokea?
Baada ya kumwagia hayo mafuta, ghafla alikakamaa.
Kama
Akakakamaa, hawezi kuongea. Yale mafuta yalivyoisha, yule polisi akatuma mengine haraka hapa na maji, ndio.
polisi akamwagia tena.
Akamwambia, akaniambia tumpeleke sehemu ambayo imetulia. Tukamwagia, tukamuombea, tukamuombea. Baadaye na akashtuka, akapiga chafya baada ya kumnywesha yale mafuta. Akapiga chafya nyingi sana. Baada ya hapo akafunguka. Sasa anauliza, hapa niko wapi?
Hapa niko wapi?
Hapa ni wapi? Mbona niko uchi? Mbona niko, alikuwa uchi amevaa kikaptura hapa.
Alikuwa yuko uchi.
Mbona niko hivi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kagera. Kwenu ni wapi? Ndo akaanza kusema.
Kwao ni wapi?
Aseme.
Ni wapi kwenu?
Nyumbani Kasharunga.
Wapi?
Kasharunga
Kasharunga ni wapi?
Kasharunga
Muleba.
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 Ai. Mungu amekuponya na utakuwa kijana wa baraka na Mungu atakutendea. Uwe na amani. Mungu alichomtendea hautakuwa vile ulivyokuwa tena.
What God have done to him, you'll never be the way you were ever again.
na ushuhuda.
Tuambie.
Niliishi na mwanamke mmoja, nilizaa watoto wawili. Baada ya hapo mtoto mmoja alikufa, akafa, nikabaki na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja akafa. Aha.
Baada ya hapo tukachana, nikampata mwanamke mwingine, ila mwanamke mwingine alikuwa ni mwanamke wa jinsia tofauti, yani alikuwa ni kama jini.
Yukoje? Ndio.
Nilikuwa nalala naye usiku, anakuja usiku haonekani, anakuwa mtu wa maajabu sana. Baada ya hapo akawa ananiambia nitakupeleka ziwani, nitakupeleka ziwani, chini ya ziwa.
Mwanamke
Nikawa nakataa, nasema hapana, ila anakuja usiku sana, anakuja hata kija, hata nikienda sehemu namuona, ila wengine hawamuoni. Nilipomkataa akaanza kunichanja chale, yani chale kwenye tumbo zimejazana.
kwenye tumbo.
Akasema ukiniongea na kuja usiku nitakufanya uwe bubu ukatae kuongea.
Ukiongea kwa watu, akasema ukiwaambia watu utakuwa bubu,
Ukiwaambia watu utakuwa bubu. Na baada ya hapo sasa nikakataa kuongea, ndo nikawa siongei.
ukawa uongei.
Anakuja nikamkataa, akaanza kunitendea miujiza mikali. Kwa siku nilikuwa natembea na wanawake tofauti zaidi ya 18 kwa siku, siwajui, siwaoni,
Kwa siku. Sasa kwa ufupi, mpaka umejikuta kwa hawa, umejikutaje?
mpaka kuja kujikuta kwa hapa kwa hawa nimejikuta na nikashangaa. Wanasema ulikuwa unaokota makopo.
Unaokota makopo. Hapa alipo mmemwogesha,
ndio tumempa nguo amebadilisha.
ni kijana handsome kabisa.
Nafikiri picha yake ipo ya awali.
Picha yake awali ndio ile amekaa mvaa pensi.
Apostle, asubuhi sisi tulikuwa tunapita na Pastor Baraka na mazoezi.
Mnapita?
Tumetoka kwenye mazoezi tukakutana na askari wa polisi wa trafiki.
Shusha kidogo mic ili isikike,
Anatuelezea kulikuwa na kichaa asubuhi ambaye amemwagia mafuta ya upako na yuko uchi. Hizi nguo amemnunulia leo ya askari na amemleta mpaka hapa askari trafiki.
Ni askari. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nyewe mnamuona kijana kichaa, kumbe alioa jini.
You find a crazy man, but he married a demon.
Ni ufalme mwingine wa giza.
It's another kingdom of darkness.
Nini kimemkomboa? Ufalme wa Mungu umekuja.
What redeemed him? The kingdom of God has come.
Kijana, umefurahi?
Sana.
Ninakuombea hapa.
I pray for you here.
Utarudi nyumbani kwenu, lakini umche Mungu na utakuwa kijana wa baraka. Hilo jini halina nguvu tena juu yako.
So,
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Naomba mafuta. Mama, ubarikiwe pia. Askari yuko wapi huyo?
Yuko hapa kazini.
Yuko kazini.
Hapa hapa.
Mungu ambariki. Nataka muwasaidie watu mtaani. Sema amen. Na iwe nuru. Kijana, unaitwa nani? Philip Albert. Ninakutenganisha na connection na majini ya baharini, majini ya ziwani. Kila giza limeondolewa. Utakuwa kijana wa baraka na utasimama na neema. Uwezo wa Mungu uko juu yako, neema ya Mungu imekufunika. Nenda ukatembee na wokovu. Sema, Bwana Yesu, nakupa maisha yangu na kuamini wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
nakupa maisha yangu na kuamini wewe ni Bwana Mwokozi wangu, na kupokea uwe Bwana Mwokozi.
Nifute kwenye kitabu cha hukumu cha kuzimu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nifute kwa cha kuzimu, niandike kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.